Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahala pake. Yaani pale alipotoa ubavu kwake kashimo kale, akafunika nyama. Yaani Mungu anafanya operation. Habari ya ndoa, usichukue ndoa kitu ukarukaruka na ndoa, utakwenda vibaya sana. Angalia Mungu anavyoshughulika na habari ya ndoa, ndipo utaheshimu ndoa. Anafanya kitu cha ajabu, anamtoa huyu mtu kwa kwata, ubavu unakatika, anaitoa. Alafu hapo anapofunika, alafu kwa ubavu wako sijui anafanyaje. Mungu ni Mungu, anafanya kuwa mwanadamu. Angalia jinsi Mungu alivyofanya hii kitu. Na wewe mwanamume unayeoa wewe, angalia jinsi mke wako alivyopatikana. Namna ya ajabu sana. Na wewe mwanamke, angalia huyu mwanamume alivyopatikana kwa namna ya ajabu sana. Udongo na hey. Mungu ni wa ajabu na uheshimu, maana Mungu alifanya hivi kwa heshima. Wanyama wengine alitaja tu haya, na wawepo ng'ombe na mbuzi na wale wakatokea, wawepo ngamia wakatoka, ndege wakatoka. Lakini huyu mwanadamu alifanya kitu, udongo akakwenda chini akachukua udongo akafanya fanya fanya, ndipo akasimama. Sasa hizo process, hatua hizo za heshima za ajabu mwanadamu hawezi kufanya, za ajabu hizo Mungu anazifanya kwa heshima ya mwanadamu. Alafu wewe unakuja hapo unaanza kuvuruga vuruga mambo tu, vuruga vuruga mambo tu. Akafanya hivyo, akamleta. Fungu linasema hivi, akazima mahala pale. Fungu la 22 linasema, na ule ubavu aliotua katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta. Hii ndio nilikuwa nataka kusema. Akamleta kwa Adamu. Akamleta. Si ndio maana kwa yule eti shangazi yake alikuwa nani huyu aliletwa na nani yeye? Ha? Na mama yake. Dada yake ndiye alimleta. Kuna mjomba wake hapo? Kuna mjomba wake? Nyinyi mseme, si wasaidizi nyinyi ndio mnajibu hayo mambo sasa. Alitakiwa Mungu akishamuumba Hawa, sijui usingizi huyo baba huyo akalala hapo, akafunika hapo, akatoa ubavu akafunika, akachukua ule ubavu, sijui akaenda pembeni kule, akamfanya huyu mwanamke akatokea. Halafu akamshika mkono. Hebu tuweka picha, weka picha kwenye kichwa chako. Akamshika mkono, anamleta kwa Adamu. Adamu anaona. Hey. Maana Adamu alikuwa hajaona mwanamke. Ng'ombe wanawake zao, ng'ombe jike, ng'ombe dume, kuku jike, kuku dume, lakini yeye yuko peke yake. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Baada ya kuumba, kitu cha mwisho alichokiumba Mungu huwa anakisema ni ndoa. Ndoa na rafiki yake mmoja anaitwa Sabato. Maana ilikuwa jua inakwenda kuzama hivi Ijumaa. Alipokwisha mpa huyu mtu mwanamke, akafunga ndoa, akamleta huyu mwanamke, akampa. Kilichofuata, jua likazama, Sabato. Furaha ya ndoa inaendana na furaha ya Sabato. Vitu vya ajabu sana. Usisahau, unafikiri kwamba eti ilitokea tu kwa namna hivyo. Mungu aliipanga. Hivi ni vitu vitakatifu. Ndoa ni takatifu, heshimu sana ndoa. Heshimu sana na Sabato ya nani? Mungu. Alichowapa wanandoa hawa wawili, wa kwanza Kwa kitu cha mara cha kwanza ni Sabato, pumziko takatifu. Furahini, furahini kabisa Sabato. Unajua wazungu wanapokula, wazungu wanapokula wanakula, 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 wanakula. Wanaanza wana awamu kama tatu hivi kuu katika mambo ya kula. Wana kitu kinaitwa starter. Yaani cha kuanzia anzia, unaumua, yaani unaumua matumbo hayo yakae vizuri. Saa nyingine yamekunjamana sana baridi. Kwa hiyo unaumua umua ili tumbo likae vizuri kwa kupokea, mkao wa kupokea. Kwa hiyo hiyo starter ni kitu laini laini kidogo, basi ukakaa vizuri, basi mko kwenye chakula bado. Halafu sasa ndio inaletwa chakula, main course inaletwa, basi na wewe unachukua, unakula, unakula, unakula. Ukishamaliza usisimame, bado kuna cha tatu cha mwisho kinakuja. Hiyo inaitwa dessert. Yenyewe inakuwa sasa ni katamu. Haleluya. Chenyewe kana kautamu tamu, ka sukari sukari hivi, kana utamu utamu. Ndio ya mwisho sasa ya kushushia. Haleluya. Na ndio kinaletwa mwisho. Mungu analeta cha mwisho katika uumbaji wake. Mwanadamu akishamuumba anamletea kitu kinaitwa ndoa. Haleluya. Analeta ndoa, anamletea mwanamke, ndiye analeta mzuri. Roho Nabii nasema hivi, Hawa aliumbwa, alikuwa mrefu, lakini alikuwa mrembo kweli kweli. Unasikia warembo mlioko hapa? Hawa alikuwa mrembo. Hakuna mrembo hapa anayemfikia Hawa. Yaani nyie wote ni takataka nikiwaangalia. Takataka kabisa. Cha. Unachezea kile mtu Mungu ameumba. Haleluya. Mrembo. Yule baba alipomwona, angalia, huu ndio mwili wangu. Huu mwili wangu jamani. Sasa ndio nimekuletea. Haleluya. Akapokea kwa furaha. Hebu sikia furaha. Ndoa ni tukio la furaha. Mpendwa Renatus, ndoa ni furaha. Na uendeleze kwenye barabara ya furaha. Usirudi kutoka kazini umechakarika huko, umepigwa pigwa huko, umetoka ovyo ovyo, unarudi nyumbani umekasirika. Hakuna. Ingiza furaha haraka sana, ili ndoa iwe na nini? Furaha. Na ujue kinacholeta furaha kwa mke wako na kwa mume wako. Msomane. Msomane. Hautakuja kujua, mkikaa tu mtajua. Hapa rafiki yako amesema kwamba eti Renatus aliwakaribisha rafiki zake nyumbani kwake, akawapikia vizuri sana. Wakala, wakala. Renatus akapika ugali. Mjita na ugali. Rafiki atakupikia nini? Halo, umetoka huko Makambako huko, sijui mnakula nini huko. Shauri yako. Jiandae kula ugali tena wa muogo na samaki. Makambako hakuna samaki. Samaki. Chiriro. Lakini kuna kitu kizuri. Ngoja nikwambie. Binti, ukikuta kwamba mwanamume anayekuoa, kijana anayekuoa anajua kupika vizuri, mshukuru Mungu. Umepata mwanamume mwaminifu. Maana mwanamume yeyote yule, kijana yeyote yule ambaye hajui kupika, alafu amekaa, alafu ndipo anakuoa, ujue ametembea na wanawake. Hakuna njia. Hawezi akakaa hapo tu asubuhi jioni eti hajui kupika. Lazima ataleta mwanamke fulani kumpikia. Lazima. Haleluya. Kwa hiyo uliposikia kwamba Renatus anawapikia wageni wake, useme kwamba yes, nimepata mwanamume mwaminifu.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Renatus, umeoa mwanamke, sio mwanamume. Usije ukakwenda kumgeuza mwanamume. Unanielewa? Niangalie kwa macho. Kama utafanya vinginevyo niambie, sikufungii ndoa sahihi. Toke uende. Nimekusomea fungu la neno la Mungu linasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Maana wazinzi Mungu atahukumu. Wazinzi kwenye ndoa, kwenye kitanda chao hicho hicho. Binti wa mtu, umepewa binti wa mtu alafu unamgeuza kuwa mwanamume. Namna gani? Wapi na wapi? Mbona ukuja hapa na mwanamume? Hala, wapi na wapi? Takataka wewe. Usifanye takataka kama hiyo. Wanaume wengi siku hizi ni matakataka tu. Wacha takataka hiyo. Haleluya. Haleluya. Nendeni mkarekebishe ndoa zenu nyinyi mliokushaoana. Maana nyinyi ndio mnatakataka hizo. Nendeni mkarekebishe. Mungu atawahukumia zinaa na uasherati. Ndoa inaheshimiwa na watu wote. Jambo la mwisho nasema hapa, kwa sababu ndoa, unajua, ngoja nimwambie wapendwa, unajua Renato, usikilize. Unajua katika institutions, yani vitu ambavyo Mungu alitoa maagizo mengi ya kutunza ile kitu, ili ile kitu itunzwe, maana maagizo yake ni kama uzio, kama zizi, imewekewa maagizo mengi. Moja wapo ni ndoa. Ndoa? Maana kwenye ndoa ndio unakuta anasema kwamba hasa wote mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na huyu mwanamke, kwa hiyo watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo alichokibariki Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Ina vitu vingi vingi vingi. Hiyo ni sehemu moja tu. Hatujaenda Zaburi, hatujaenda huko Injili. Yaani ina vitu vingi, imewekewa uzio wa kuutunza. Na mwanamke naye ameambiwa ukienda Zaburi, anasema mwanamke, wewe achane na watu wa nyumbani kwako, wasahau kabisa, nenda kwa mume wako. Sahau huko mambo ya huko kwenu, wapi wewe, wapi? Iringa huko Makambako kwenye baridi huko. Nenda kwenye samaki. Ala. Maagizo yake yako wazi, tena mazuri sana. Nawe mwanamume naambia sahau wanaume wanawake wote. Natakuuliza swali hapo. Uambatane na huyo mwanamke mumo mmoja. Hata akishazaa amebadilika, sura imekuwa mbaya, amekuwa na chapati zimekuwa zimening'inia, huyo huyo, huyo huyo. Usianze kutamani wake za watu. Tamaa imekuwa nyingi sana. Na Mungu aliweka hiyo. Akasema hiyo, maana jua siku za mwisho hizi Yesu anakaribia kurudi, ndoa itachafuka sana, vitanda vitakuwa vichafu sana. Vitanda vya ndoa. Cha. Mimi nikikufungia ndoa nakwambia maneno makali ili usije ukavurunda. Maana amesema wazinzi na washerati Mungu atawafanya nini? Atawapa hukumu. Sitaki ukahukumiwe na Mungu. Afadhali wahukumiwe na mwanadamu lakini sio Mungu. Haya, haya, ni hatari. Haleluya. Fungu letu la mwisho katika kitabu cha Waefeso sura ya 5, Mungu anasema hivi, maandiko yanasema hivi. Jamani, hii kitu mlikuwa mmewapa wale watu. Sasa si wanapata jasho? Wageuzie geuzie. Wageuzie geuzie na wao pia wapate. Kidogo. Waefeso sura ya 5 inasema hivi: enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Hey, mwokozi wa mwili.
Unasikia Renatus? Wewe ni kichwa na kazi yako kubwa ni kuokoa mwili. Kumbuka nyinyi ni mwili namna gani? Mmoja. Sasa mnakuwa mwili mmoja. Wewe ni mwokozi wa huo mwili, unauokoa. Unauokoa, una kinga kinga jamani, unauokoa. Mwili huo upate chakula, mwili huo usipate shida, mwili ugonjwa utibiwe, unauokoa. Ndio kazi yako kubwa. Ndio maana unaitwa kichwa. Wewe uji kichwa eti kwa sababu unakwenda kumkongota mwanamke, mimi ndio kichwa, mimi ndio kichwa. Niheshimu, mimi ndio kichwa. Kichwa gani wewe? Wacha wewe. Anasema hivi, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kusafisha kwa maji katika neno. Haleluya. Wapendeni wake zenu enyi wanaume. Renatus, mpende mke wako, na Amina mpende, mtii mume wako. Kanuni ambazo ziko kwenye barabara ya ndoa. Usichepuke. Hiyo ndio barabara yenu kuu. Mpitie na mtakuwa na amani. Ndoa yenu itakuwa nzuri. Maana siku hizi wanadamu wamefika mahali wanasema kwamba ndoa ndoano, eti tukiingia tu kwenye ndoa ndio wanavyotafsiri ndoa. Nakupa salama ya ndoa yako Renatus, tembea kwenye barabara ya ndoa. Iheshimu neno la Bwana lilokuagiza. Tembea hapa, kanyaga hapa, epuka hili, fanya hapa, utafurahi na mke wako. Wanaume wawili njooni. Ningependa msogee hapa. Kwa nini? Na nyie wasaidizi mkae. Sasa Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele za mkutano huu ili kuwaunganisha mwanamume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia, nalo lilifananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Jambo hili takatifu alilibariki na kuliheshimu kwa kuwapo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza alioufanya katika Mji wa Kana ya Galilaya. Na ndoa imesifiwa zaidi na Mtume Paulo akisema kwamba haina budi kuheshimiwa na wote na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kufanyika kama kwa namna isiyofaa, wala kwa haraka au kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbukwe kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hao wawili waliopo hapa mbele yenu wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu, ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo, mtu yeyote akiweza kuonesha sababu inayoweza kufanya wasiunganishwe kihalali katika ndoa, aseme sasa, vinginevyo anyamaze milele. Kuna mtu ana neno la kusema? Ana pingamizi? Msaidie kuangalia huko. Basi kama unayo usiseme hata siku moja, unyamaze nayo milele. Haya, tunaanza sasa. Zoezi linaanza. Kabla ya hapo, hebu mfunue hiyo kitu. Haya maswali ni magumu sana. Sogea hapo mfunue ili ujue kwamba ni yeye. Maswali haya utajibu ukijua kwamba huyo, usije kama ufanyiwe kama Yakobo alivyofanyiwa, alivyoingizwa chaka na mjomba wake. Ehe. Haya, rudi nyuma sasa. Basi Amina huyu ndiye Renatus. Renatus huyu ndiye Amina. Sasa jiandae kwa maswali haya. Nawaagiza ninyi wawili mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi aseme sasa. Mjue hakika kwamba watu wowote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao si halali. Hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao sio nini? Halali. Kwa mnaweza mkakaa hapo mnafurahiana, shoste mume wangu, mke wangu, kumbe ndoa yenu haiko halali mbele za Mungu. Kule rekodi ya Mungu imeshaandika hawa ni wazinzi, wanazini tu, na mnazaa watoto kwenye uzinzi, na wazinzi hao hawana ndoa. Hiyo ndio yenyewe, hiyo ndio sentensi. Basi hakuna pingamizi. Tumuulize mwanamume kwanza. Fuata haya maneno yangu kwanza. Nashuhudia kwamba sijui pingamizi lolote
Nashuhudia kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Renatus Mashaka Mgeta
dhidi ya mimi kuunganishwa katika ndoa
kuunganishwa katika ndoa na Amina Stanley Sia.
na Asante sana. Nimemaliza. Hajui kabisa. Kwa hiyo kama hukumwambia, hukusema, unyamaze kimya, hajui. Tunageuka kwa huyu mama. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
Dhidi ya mimi
Dhidi ya mimi Amina Stanley Sia
kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Renatus Mashaka Mgeta.
Asante sana. Jamani, wamemaliza eh? Nakuja kwa huyu baba tena. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndiyo, nakubali.
Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nitampenda.
Je, unamkubali mwanamume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali
Ndiyo, namkubali.
na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndiyo.
Ha? Amesemaje?
Ndiyo, nakubali.
Ehe. Tutakufurumisha hapa sasa hivi mambo ya kiaina. Hey, nafikiri tutajali hiyo shela yako. Haleluya. Je, utampenda na kumfariji
Ndiyo, nitampenda.
na kumheshimu na kumtunza
Ndiyo. Ndiyo, nitafanya hivyo.
katika ugonjwa na katika afya
Ndiyo.
na kuacha wengine wote ukidumu naye yeye tu siku zote za maisha mtakazoishi?
Ndiyo.
Ni nani anamtoa huyu mwanamke wa mwanamume huyu? Nani anamtoa huyu mwanamke? Haya, mpe hiyo, amtoe, tusikie alivyomtoa. Kama kuna mahari bado hajatimia aseme. Sema unamtoa.
Mimi Nuru Stanley Sia, dada wa Amina Stanley Sia, ninamtoa leo Amina kuolewa na kaka yetu Renatus Mgeta.
Amina. Piga moyo konde. Huko wamama wanawatoa wamama wa binti zao. Kwa hiyo piga moyo konde. Ujiandae kuishi na mke wako. Umeshapewa. Jamani, hakutorosha. Amekubaliwa, amepewa. Lakini hakupewa moja kwa moja huko wakatoroshana, amepewa kwangu, ameletwa kwangu mimi kama Mungu sasa nikampa. Si ndio jamani? Nikamleta huyu sasa. Sasa ndio namleta sasa. Yeye ameleta kwangu, mimi sasa nataka kumpeleka kwa mwanamume. Haleluya. Shika mikono. Sogea. Wewe. Simama hapo, sijawaambia usogee. Simama kama ulivyosimama. Toa kila kitu. Kwa mwanamume. Na wasihi watu wote walioko hapa
Na wasihi watu wote waliopo hapa
washuhudie kwamba
washuhudie ya kwamba
mimi
Renatus Mashaka Mgeta
na kutoa wewe
na kutoa wewe Amina Stanley Sia
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
Niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umasikini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Haya, mpe ahadi. Jamani, mmeridhika na ahadi hiyo eh? Ya kichwani tu huku. Hiyo ni style ya Renatus. Ahadi ya kichwani kichwani. Haya, tunaendelea. Tunageuka kwa huyu. Na wasii watu wote waliopo hapa
Na si watu wote waliopo hapa
washuhudie kwamba mimi
washuhudie kwamba Amina Stanley Sia
na kutoa wewe
na kutoa wewe Renatus Mashaka Mgeta
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umasikini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo
Na katika mambo hayo
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Jamani, hawa ni kichwa kichwa. Nilitegemea watakumbatiana ishara ya kuwa mwili mmoja. Sasa naona wao wana style yao. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe, kwa sababu Renatus na Amina wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu, na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila moja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikamana mikono. Sasa mimi natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi kwamba wamekuwa mume na mke, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunapiga magoti hapa mbele, tunaomba. Takatifu Baba yetu wa mbinguni, muumbaji wetu na mfalme, Mwokozi wetu unayetupenda, tumepiga magoti hapa, kundi hili la watu wane na wengine wakishuhudia katika kusanyiko hili, kushuhudia na kufunga ndoa Ya hawa wapendwa wawili ambao wameunganishwa sasa kama mume na mke, Renatus na Amina. Vijana wadogo wanaanza maisha haya ya unyumba. Mungu wetu, tunawakabidhi mikononi mwako. Wewe ulianzisha ndoa, wewe unayejua barabara ya ndoa, tunaomba uwaongoze katika hiyo barabara. Tangu sasa malaika awepo atakayewaongoza, akiwafundisha, akineemesha mioyo yao iwe mioyo yenye upendo na furaha na utii miongoni mwao. Kila mmoja akimuita mwenzake bora, mwingine pia amuite mwenzake bora, ili wote wajiandae kwa ufalme wako. Baba mwema, wasaidie. Adui siku zote yuko karibu ili kugonganisha wanandoa, ili kwamba mapenzi yako na mipango yako isitimilike kwa hawa wapendwa wawili. Kama ilivyo ahadi yako, wapiganie katika jambo hili. Wawe na umoja na upendo siku zote. Bariki nyumba yao watakapokuwa wakitoka na kuingia kufanya kazi zao, kupata vipato vyao ili waendeshe nyumba yao. Mungu wetu, uwabarikie. Wasikie katika kila ombi watakalotoa asubuhi, jioni, wanapopiga magoti, malaika wasogee karibu na kuwahurumia kwa upendo usio wa kawaida. Wabarikie na kila jambo watakalokuomba watekelezee kwa kadri mapenzi yako. Bariki matumbo yao, hasasa huyu mama, ili kwamba siku moja wapate mtoto ndani ya nyumba yao. Watoto wanaleta furaha, wapate furaha na changamko isiyo kawaida kwa sababu umewabariki. Asante Bwana mwema. Waandae, unapoandaa ndoa nyingi, wanandoa wengi kwa ajili ya ufalme wako unaokuja hivi karibuni, usiwasahau wapendwa hao wawili. Nyumba yao iwe na amani, malaika akae ndani yao, katika ndani ya nyumba yao, akiwaletea amani na furaha, ili wasigongane na ndoa ikaharibika. Waletee amani na upendo. Mwokozi wetu, wajue jinsi ya kukuweka katikati ya ndoa yao. Wasiruhusu kitu chochote kuingia kwenye katikati yao. Wewe ndio uwe katikati yao, ukiwaunganisha na kuwafunga wawe mwili mmoja. Alafu utakaporudi Mwokozi wetu, kubali ndo familia hii na ndoa hii wote waingie katika ufalme wako, kwa sababu utakuwa umewapigania. Ombi letu katika jina lake Yesu Mwokozi, amina. Sasa kinachofuata wanakuja kusaini, kuweka sahihi ili wapate viti vyao vya ndoa.
Yes, tukio hili la kusaini linapokuwa likiendelea, basi mbele yako ni kwaya ya vijana katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato ambao watakuwa wakituletea wimbo na tukio hili likiwa linaendelea la kusaini.
Shangwe Bwana na bibi harusi kuamua kuungana kuwa mwili mmoja, twawatakia maisha mema, sifa kwa Muumbaji. Tabasamu, tabasamu, leo ni shangwe, Bwana na bibi harusi kuamua kuungana kuwa mwili mmoja, twawatakia maisha mema, sifa kwa Muumbaji.
Bwana na bibi
harusi mmevumilia kwa muda mrefu,
uaminifu wenu
wote
udumu milele.
Furaha nyumbani yapatikana panapo upendo.
Bwana na bibi
harusi mmevumilia mrefu,
kwa muda uaminifu wenu
wote
udumu milele.
Furaha nyumbani yapatikana panapo upendo.
Mke mwema mtu hupewa
na Muumba wake,
wakifanana tabia.
Ni sayansi ya Muumbaji, wafurahi milele.
Furaha nyumbani
yapatikana panapo upendo.
Mke mwema
mtu hupewa na Muumba wake,
wakifanana tabia.
Ni sayansi ya Muumbaji, wafurahi milele.
Furaha
nyumbani yapatikana panapo upendo.
Bwana na bibi
harusi mmevumilia kwa muda mrefu,
uaminifu wenu
wote
udumu milele.
Furaha nyumbani yapatikana panapo upendo.
Bwana na bibi
harusi mmevumilia kwa muda mrefu,
uaminifu wenu
wote
udumu milele.
Furaha nyumbani yapatikana panapo upendo.
Bwana na bibi
harusi mmevumilia kwa muda mrefu,
uaminifu wenu
wote
udumu milele.
Furaha nyumbani yapatikana panapo upendo.
Bwana na bibi harusi
mmevumilia kwa muda mrefu,
uaminifu wenu
wote
udumu milele.
Furaha nyumbani yapatikana panapo upendo.
Amina, amina. Tunafurahi na nilikuwa nimesubiri ili waimbe wimbo kwa uzuri, wamalize vizuri. Asante sana. Kinachofuata sasa, ninawakabidhi vyeti vyao vya ndoa. Vyeti vyao vya, kuna watu hapa wana ndoa hawana hata cheti. Utafikiri ndoa ya kuku jogoo, kuku jike. Kwa hiyo hapa anayechukua picha yuko wapi? Anachukulia huku eh? Basi ngoja nimkabidhi Renatus hapa.
Watikisie hao wengine ambao hawana vyeti. Tikisie. Tikisie kabisa. Haleluya.
Amen.
Sasa chukueni muwatunzie. Ashikaneni mikono. Bwana. Mke wako anakaa mkono wa kushoto. Namna gani wewe? Haya, geukeni. Geukeni. Kutazama watu. Baba njoo huko. Ehe. Jamani, hapa na wakabidhi Bwana na Bibi Renatus Mgeta. Sasa ni mume na mke. Muwape heshima ya kutosha. Muwape heshima ya kutosha, ni mume na mke. Asante sana. Sasa kabla ya ombi, kabla ya kutoka tupate ombi. Unakaa wapi sasa? Unakaa kule. Haya, tuombe kwa kufunga. Baba mwema, neema yako iliyotuleta hapa ikatubariki na mibaraka ya ajabu kwa neno la uzima na kushuhudia ndoa hii ikifungwa leo. Neema yako hiyo itujae. Pale tulio na ndoa, fanya ndoa zetu ziwe imara, ziimarishe na uzifunge tena kwa namna ya pekee leo tena. Wale ambao hawajapata wasaidie, waongoze siku moja na wao wafanye kama wenzao walivyofanya. Bariki nyumba zetu pale palipo na upogopogo. Mungu wetu, nyosha mkono wako, ndoa ziimarike. Kabla ya Yesu kurudi, inatakiwa ndoa ziwe na uimara usio wa kawaida na ziwe safi. Bariki watu wote waliokuja hapa katika jina lake Yesu, amina. Basi picha, wapiga picha hawa sasa, wapande hapa wapigwe picha sasa. Picha mbili tatu.
Ninatamani kufanya jambo wakati zoezi hili linaendelea la kupiga picha za hapa na pale hapa ndani. Kama mwenyekiti wa maandalizi ya shughuli hii ambayo imetamatika sasa, ninaomba nitoe utaratibu ambao tutakuwa nao mahali hapa baada ya hatua hii ya ufungaji wa ndoa ambayo imemalizika. Hatua iliyoko mbele yetu sasa ni maharusi wetu watatoka nje kama ambavyo waliingia, na tutakwenda kwenye eneo la kupigia picha. Kwa hiyo hizi picha tutakuwa tunaongozwa na director wetu ambaye anaendelea hapo.
Ziko ambazo tutapigia hapa ndani kwa uzuri, ziko ambazo tutapigia maeneo mengine ya nje ya kanisa, na kwa sababu shughuli yetu mandhari yake na ukumbi wake vyote vitafanyikia katika maeneo ya kanisa hili kwa uzuri kabisa na kwa utukufu mkubwa. Si niwaombe tu kwamba ndugu wa pande zote mbili, tutapiga picha kwa maelekezo ya director wetu pamoja na wapendwa wetu ambao maharusi wetu wamefunga ndoa yao tayari. Na baada ya tukio la kupiga picha